Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu as-sujud wa faddala minhu kulla mawjud. Almutaqaddimu bi sifati aljalal wal jalalu sifatu. As-sami'u al-basir المجزئ بكل ما تصورون به. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني في الله، ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee Nabiyil Umma, amiri jeshi wetu mkuu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimshukuru tena Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine kwa kutukutanisha katika darsa yetu hii ya tafsiri za ndoto. Na leo biidhnillahi taala tutazungumzia ru'yatul amradh, zile ndoto ambazo mtu anaweza kuwa amelala akaota anaumwa, ndoto za magonjwa. Ndizo ndoto ambazo tunakwenda kuzifahamu katika siku hii ya leo biidhnillahi taala. Marejeo yetu ni katika kitabu cha Tafsirul Ahlami kilichotungwa na mwanawachuoni mkubwa Muhammad ibn Sirin. Yeye Muhammad ibn Sirin anasema, faman raa kaanna shimalahu shalla, yeyote atakayelala kisha akaota kama vile mkono wake wa kushoto umepararaizi, mkono wake wa kushoto umepigwa na stroko, anasema mata ahuhu au ukhtuhu. Ndoto hii inabashiri ya kuwa atakufa ndugu yake wa kiume au ndugu yake wa kike. Wengi huwa wanadhani ndoto za maradhi ni ndoto zisizokuwa na maana, lakini ni ndoto zenye maana kubwa sana. Nyinyi ambao mnalala mnaota mkiwa katika maradhi, basi ni vyema muwaendee wale wenye maarifa ya kutafsiri ndoto ili wakutafsirieni. Huenda inaweza ikawa ni sababu ya kuchukua tahadhari mapema, ukajinusuru dhidi ya uadui ambao unakuandama katika maisha yako. Kwa hiyo Muhammad ibn Sirini katika Tafsirul Ahlami anasema, faman raa kaanna shimalahu shalla, yeyote atakayelala akaota kama vile mkono wake wa kushoto umepararaizi, mata akhuhu au ukhtuhu, ndoto hiyo inabashiri ya kwamba ndugu yake mwanamume atakufa au atakufa ndugu yake wa kike. Wa in yabisat ibhamuhu, na endapo kidole gumba chake kitashindwa kufanya kazi, kitakakamaa, yani mtu amelala akaota kidole gumba hakifanyi kazi, mata waliduhu, ndoto hii inabashiri atakufa mzazi wake wa kiume. Hivyo basi kidole gumba ambacho ni hiki kinabashiri mzazi wa kiume, yani baba. Kwa hiyo ukilala ukaota kidole gumba chako kimekakamaa, kidole gumba chako hakifanyi kazi, basi jua ndoto hiyo inabashiri kifo cha baba yako. Wa in yabisat sababatuhu, na endapo mtu amelala akaota kidole cha shahada ambacho ni hiki hapa, kidole shahada kimekakamaa, kidole shahada hakifanyi kazi, matat ukhtuhu, ndoto hiyo inabashiri atakufa dada yake. Wa in yabisat wastahu, na endapo kitakakamaa kidole kati, na kidole kati ni hiki hapa, mtu kaota kidole kati kimekakamaa, kidole kati hakifanyi kazi, mata ahuhu, hii ndoto inabashiri atakufa kaka yake. Naomba muhudhurishe nyoyo zenu Na muyape vizuri usikivu masikio, kwa sababu ndoto hizi zina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Wa in yabisatil binsaru, na endapo mtu amelala ikamwijia njozi, kidole chake cha pete hakifanyi kazi, kimekakamaa, usiba biibnatihi, ndoto hii inabashiri mwanawe wa kike. Kama ana mtoto wa kike, mwanawe wa kike atakufa, kwa sababu kidole pete kinabashiri mtoto wa kike. Kwa hiyo ukiota kidole chako pete hakifanyi kazi, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri mtoto wako wa kike atakufa. Wa in yabisatil khinsaru, na endapo mtu amelala ikamwijia njozi kidole chande, ambacho ni hiki hapa cha mwisho kidogo hiki, ikamwijia njozi kidole chande, kad yabisat, kimekakamaa, hakifanyi kazi, usiba bi ummihi au ahlihi, basi ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mama yake atakufa au mke wake. Kwa hiyo ukiota we mwanamume hiki kidole cha mwisho kimekakamaa, kidole cha mwisho hakifanyi kazi, kama una mama ambaye yuko hai, basi jua mama yako atakufa, na kama ni una mke, basi mkeo anaweza akafa. Ndoto zote hizi zina maana kubwa sana, na ndio maana tunasisitiza kwa wale ambao bado hawaja subscribe wajitahidi sana kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu darsa kama hizi ni mwendelezo. Kwa hiyo utakuwa unapata notification kila tunachokitupia pale, utakuwa unakipata, na huenda ikawa ni sababu ya kujinusuru dhidi ya uadui ambao unakufuata katika maisha yako. Ama waj'u sadri, ama maradhi ya kifua. Mtu anaweza akawa amelala akaota anaumwa kifua. Faman raa anna sadrahu yuwajji'uhu, yeyote atakayelala ikamwijia njozi kama vile kifua kinamuuma, kifua kinamuuma, fa innahu yunfiqu malan fi israfi, hakika ndoto hiyo inabashiri ya kwamba atatoa mali katika njia ya israfu. Kama ni mtu mwenye mali, basi atatoa mali kwa njia ya israfu, min ghairi taati llah, katika njia zisizokuwa za kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akapoteza mali zake katika uzinifu, akapoteza mali zake kwenye ulevi, akapoteza mali zake kucheza kamari na mambo mengine yanayofanana na hayo. Alimradi tu umelala ikakuijia njozi kifua kinauma, yawezekana ukawa unaota kifua kimebana au maumivu ya aina yoyote ya kifua, basi jua ndoto hiyo inabashiri ya kwamba wewe utatoa mali fi israfi, katika fujo, katika israfu, min ghairi taati llah, pasina kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hayo. Ama waja'u dhakar, au ama yale maumivu ya uume, maana adhakar ni ule uume. Ama waja'u dhakar, ama mtu ambaye kalala akaota ana maumivu katika uume wake, tunaambiwa mtu huyo kad asaa ala qaumin, atakuwa amewafanyia ubaya watu fulani, imma kwa kuwadhulumu au kwa kuwaibia au kwa kuwatenda maovu ya aina yoyote. Kwa yoyote ambaye amelala faraa fi manamihi, akaona katika usingizi wake kaanna dhakarahu tuwajiuhu, kama vile ule uume wake unamuuma, faqad asaa ala qaumin, basi mtu huyo atakuwa amewafanyia ubaya watu. Wahum yadhkurunahu bisui, na watu hao wanamtaja kwa ubaya, wayaduuna alaihi, na wanamwombea dua ya maangamizi. Kama umedhulumu halafu ukalala ukaota dhakari ina maumivu, basi jua wale kuna watu umewadhulumu na tayari wanakuombea dua ya maangamizi. Huenda wamekwenda kwa shekhe, wanaomba ile dua atarajum, ile dua ya mashambulizi au dua ya kurejesha uadui, ambapo tunasema ni dua ya raju al-adawa. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini vile vile faman raa kaannahu qutia wa rumia, na yeyote atakayelala akaota ule uume wake umekatwa na ukatupwa, yani umekatwa na ukatupwa, yadullu ala mautihi, ndoto hii inajulisha juu ya kifo chake. Umelala ukaota kwamba ile dhakari yako imekatwa na imetupwa, basi ndoto hiyo inabashiri juu ya kifo chako. Na kama sio kifo chake mtu huyo, au inqita'i naslihi, yawezekana ikawa ni kukatika kwa nasabu yake, yani hatozaa tena, Au yadullu ala mauti ibnihi, au ndoto hiyo inaweza ikajulisha juu ya kifo cha mwanae wa kiume, na mtoto wa kiume ndio anaendeleza nasabu. Kwa hiyo unapofiwa watu mtoto wa kiume, basi ina maana kwamba nasabu yako imekatika. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na watoto wake wa kiume akiwemo Kasimu pamoja na Ibrahim, wale makafiri walikuwa wanamwambia Mtume Muhammad sallam, huwa abtar, innahu abtar, amekatikiwa na kheri huyo. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa hiyo ndoto unapoota kwamba uume wako umekatwa na umetupwa, ni dalili ya kifo chako, na kama si kifo chako basi ni kukatika kwa nasabu yako au kufiwa kwa mtoto wako wa kiume. Amma kasrul arjul, ama zile ndoto za kuota umevunjika mguu, faman raa rijlahu lyumna i'talla, yeyote atakayeota mguu wake wa kulia una maradhi, au inkasarat, au akaota mguu wake wa kulia umevunjika, fa in kana biha jarhun, kama mguu huo utakuwa una jeraha, fa inna bnahu yamradhu, hakika mtu huyo aliyeota kama ana mtoto mwanamume, basi huyo mtoto mwanamume ataumwa. Umeota mguu wako unaumwa au umevunjika, kama mguu huo utakuwa na jeraha, ndoto hiyo inabashiri mtoto wako wa kiume ataugua. Wa in raa dhalika fi rijlihi al-yusra, na endapo ataiona hali hiyo katika mguu wake wa kushoto, kaota mguu wake wa kushoto unaumwa au umevunjika na una jeraha, wa kana lahu ibna, na mtu huyo aliyeota akawa na mtoto wa kike, khutibat, basi mtoto huyo wa kike atachumbiwa. Alimradi ndoto zote hizi zina maana kubwa. Lakini vile vile kuna ndoto ambayo mtu anaota anatambaa, na nitakueleza ni kwa nini nimeingiza ndoto hiyo katika ru'yatul amradhi, zile ndoto za maradhi. Amma alhabu faman raa kaannahu yahbu ala batnihi, yeyote atakayeota kama vile anatambaa, lakini kutambaa kwenyewe anatambalia tumbo, fa innahu yusibuhu illa, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapatwa na ugonjwa, tamnauhu anil amali, ugonjwa ambao utamzuia yeye kufanya kazi, watahujuhu ila infaqi malihi, na utamfanya atoe mali zake, fayaftakiru, na itakuwa ni sababu ya kufilisika kwa sababu ya huo ugonjwa. Na ndio maana ndoto hii Muhammad ibn Sirini ameiweka katika ru'yatul amradh, kwa sababu ni ndoto ambayo inabashiri ugonjwa. Kwa hiyo yoyote ambaye ameota anatambaa, tena kutambaa kwenyewe ikawa anatambalia tumbo, fa innahu yusibuhu illa, basi ajue kwamba mtu huyo atapatwa na ugonjwa. Ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapatwa na ugonjwa, tamnauhu anil amali, ugonjwa ambao utamzuia yeye kufanya kazi, watahujuhu ila infaqi malihi, na utamfanya atoe mali zake, kwa sababu atakuwa hafanyi kazi na atakuwa anatoa mali, fayaftakiru, itakuwa ni sababu ya yeye kufilisika. Wa in raa annahu la yaqdiru ala an yahbua, na endapo ataota anatambalia tumbo lakini anashindwa kutambaa, anakuwa hawezi kule kutambaa. Waqad dhahabat jildatu batnihi, na akijitazama anaona ile ngozi ya tumbo tayari imekwisha chunika, imeondoka kabisa, haipo ile ngozi ya tumbo. Wayasalu nnasa an yahmiluhu, na anawaomba watu wambebe, anaomba msaada kwa watu, jamani saidieni, nibebeni. Wakati mwingine watu hawampi msaada. Fa innahu yaftakiru, na atakuwa anawaombaomba watu, yani atakuwa ni ombaomba. Kwa hiyo ndoto zote hizi zina maana kubwa. Niseme tu ndugu yangu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV, ili uweze kuendelea kupata faida kama hizi, basi jitahidi sana kusubscribe katika channel yetu. Ingia katika YouTube kisha andika neno Abu Jadawi Online TV, itakuja pale, kisha utakliki, itafunguka. Nenda katika neno subscribe, bonyeza pale, kisha kuliani kwako kuna alama ya kengele, bonyeza. Kwa hiyo kila tutakachokuwa tunakiweka katika akaunti yetu utakuwa unapata taarifa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya haya, kwani yeye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.